Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati wasiwasi ukiendelea kuongezeka baada ya Israeli kufanya shambulio nchini Iran, huku mito pia ikiendelea kutolewa kutaka pande zote zijizuie kulitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati kwenye janga la vita kamili, Marekani imekana kuhusika na mashambulizi ya Iran. Alipoulizwa na mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Jessica Becker, kwa nini anakataa kujadili matukio ya mashambulizi mara moja, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba Marekani haikuhusika katika operesheni yoyote ya kijeshi na inaendelea kufanya juhudi kwa ajili ya kuhakikisha pande mbili zinapunguza kasi ya mzozo huo. Katika kujibu swali la pili kuhusu jinsi atakavyoonyesha hali ya sasa ya mahusiano ya Marekani na Israel, Blinken amesema, tunazungumza mara kwa mara kila siku. Tumejitolea kuisaidia Israeli kujilinda na kama ni muhimu kushiriki katika utetezi wake kama ulivyoona siku chache zilizopita, alisema Blinken. Katika mkutano wa kundi la nchi saba tajiri zaidi kiviwanda G7 uliokamilika katika visiwa vya Capri nchini Italia, Marekani imesema ilipokea taarifa za dakika za mwisho kutoka Israeli kuhusu hatua yake ya kufanya mashambulizi ya droni nchini Iran, lakini ikasisitiza kwamba haikushiriki katika shambulio hilo. Mapema Ijumaa Aprili 19 mwaka huu, Iran ilifyatua makombora kutoka kwenye mfumo wake wa ulinzi wa anga karibu na mji wa Isfahan na kusema wamedungua droni tatu. Hii ilikuwa ni sehemu ya shambulio la Israeli la kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Iran mwishoni mwa juma lililopita. Hata hivyo, serikali mjini Tehran imesema shambulio hilo halikuwa na madhara yoyote na hivyo kwa sasa hawana mpango wowote wa kujibu mapigo. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.